Katika jina la Yesu, kwa damu yako Yesu ya uzima, kwa damu yako Yesu ya uponyaji, bado ninakutegemea Mungu, bado ninakuadhimisha wewe, bado ninakusifu wewe. Wewe ni mkuu mtakatifu katika usiku huu Bwana, katika wasaa na usiku huu Bwana, ambao umesema ya kwamba maombi yako Bwana, maombi yetu Bwana yatasikiwa vema ikiwa tutasali na kufunga katika maombi haya. Bado tunakuadhimisha Mungu, bado tunakuadhimisha Mungu. Tawala Kristo, tawala Kristo, tawala maisha yetu, tawala familia zetu, tawala masomo yetu, tawala wanafunzi Kristo, tawala walimu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakutegemea Mungu, ninakuadhimisha Bwana, yale yaliyoinuliwa na pale imetumika, kila madhabahu iliyo kinyume na neno lako, kila madhabahu inayopita kinyume na neno lako, na iharibu sasa, na ikemea sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako Yesu ikatende mema, damu yako Yesu ikatukomboe, damu yako Yesu ikatuweke huru, damu yako Yesu ikatutenge mbali na dhambi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuhitaji Bwana, tujaze nguvu, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, maana maandiko yako yanasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 7 mstari ule wa 7 ya kwamba tuombe bila kukoma, ya kwamba tuombe Bwana, umeahidi ya kwamba tutakwenda kupokea. Umesema tuombe Bwana, umeahidi ya kwamba tutakwenda kusikia. Nasi Bwana, kila wakati na kila muda tunakuomba Mungu, tunakuadhimisha Mungu, tunaliabudu jina lako katika madhabahu hii iliyoko ndani ya moyo wangu, inaongoza neno lako, inaongozwa na neno lako, inaongozwa na kile kinachosema ya kwamba tunapaswa kuomba Mungu kila wakati, maana umesema ya kwamba tangu sasa Jehova, waabuduo halisi wanakutafuta Mungu katika roho na kweli, waabuduo halisi wanakusifu Mungu katika roho na kweli. Nami Bwana ninasimama kinyume na kila roho za wakuu wa anga katika usiku huu Bwana, katika usiku huu Bwana, katika usiku huu wa maombi, katika usiku huu wa mikesha, katika usiku huu wa mifungo, nakuhitaji Mungu, nakuhitaji Kristo. Tetea Bwana, tutie nguvu Bwana, kila madhabahu inayokataa katika masomo, inayokataa kuendelea katika masomo, inayokataa kuendelea kihuduma, inayokataa kuendelea kihuduma, inayokataa kuendelea kipawa, inayokataa kuendelea katika maendeleo yoyote. Mungu ninaikataa sasa, Mungu ninaipinga sasa, Mungu ninaharibu sasa. Ninakusihi Kristo, ninakusihi Kristo, maana umeinuliwa Bwana zaidi ya vyote, umeinuliwa Kristo zaidi ya vyote. Wewe ni mkuu Jehova, wewe ni mkuu Jehova, wewe ni mkuu mtakatifu, wewe ni mfalme mkuu, ni nani aliye kama wewe? Wewe ni mkuu Kristo, wewe ni mweza wa yote. Ninaliabudu jina lako, nalisifu jina lako. Umetukuka Bwana zaidi ya vyote, umetukuka Kristo zaidi ya vyote, umetukuka Kristo zaidi ya yote, umetukuka Kristo zaidi ya vyote. Katika ibada hii, katika tarehe hii Bwana, katika usiku huu Bwana ambao Bwana umeachilia nguvu zako, katika usiku huu Bwana, usiku wa maombi, usiku wa kuzama kilindini, nami Bwana nimezama katika kilindi chako nikikutafuta Mungu, nikikutafuta Mungu, maana unasema ya kwamba wewe ni mkuu mtakatifu, wewe ni mweza wa yote, unatawala Bwana, unamiliki Bwana, unaokoa Bwana, unaganga tena, rejesha tena Kristo, katika jina la Yesu. Ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji Mungu. Wewe ni mponyaji, wewe ni kimbilio letu, wewe ni muweza wa yote, wewe ni muweza wa yote. Ninakuhitaji Yehova, nakuhitaji Kristo, nakuhitaji Kristo. Mimi mtoto wako, mimi mtoto wako, bado ninakuhitaji Bwana. Uliachilia kipawa, uliachilia kipawa cha uchungaji na ualimu katikati ya maisha yangu, bado ninakuhitaji Bwana, bado sijafika Kristo, bado sijafika. Nakuhitaji Bwana katika safari hii, katika safari ya wokovu, katika safari ya matumaini ya kuja mbele zako, katika safari hii ya kukutumaini wewe, ya kukutegemea wewe, ya kukutegemea wewe, ya kukutumaini wewe, ya kwamba ni Mungu unayeweza, ya kwamba ni Mungu unayeokoa. Bado ninakuhitaji, bado ninakuhitaji, bado ninakuhitaji Kristo, bado ninakuhitaji, bado ninakuhitaji Bwana. Ninakusihi Bwana, angalia maisha yetu, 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 angalia maisha ya watoto wako, angalia maisha ya watoto wako, angalia maisha ya watoto wako, maana Bwana anatisha, maana Bwana anasikitisha. Wanapita katika mazingira magumu, wanapita katika mazingira magumu. Nakuja mbele zako nikileta huduma ya Mwakiso mikononi mwako, Umoja wa Makanisa ya Kikristo Shikosi mikononi mwako. Angalia viongozi, angalia viongozi, angalia viongozi Kristo, Yesu Kristo, shuka mwenyewe Bwana.
Bwana, katika wakati huu wako waliolala, wako waliosinzia, lakini Bwana tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana, tutie nguvu, maana umesema katika kipindi kile wao watakuwa wakimsubiri bwana harusi, wale wanawali watakuwa wakimsubiri bwana harusi, lakini wote watalala. Ndipo usiku wa manane kelele zitakaposikika ya kwamba Kristo amerudi, ya kwamba Kristo amefika, nasi Bwana watawasha taa zao ili wakuabudu Mungu. Wale waliojiwekea mafuta ya ziada watakuona Mungu ukijidhihirisha juu ya maisha yao. Nasi Bwana tunakusihi Bwana, tusaidie, tutie nguvu, tuweke mafuta ya ziada katika maombi, tuweke mafuta ya ziada, tuweke akiba ya maombi, tuweke akiba ya maombi, ili Bwana wakati ule ambao Jehova itakuwa ngumu kufanya maombi, wakati ule Kristo utakuwa ngumu kufanya maombi, kufanya uamsho, kufanya urejesho, kufanya ufufuo, tutakaposhindwa Bwana, ile akiba ikatusaidie, ile akiba ikatuinue. Nami Bwana nakuja mbele zako nikiomba maombi ya akiba, nikiomba maombi ya akiba, tutie nguvu Bwana, tuongoze Kristo, maana Jehova, iko wakati, ziko saa ambazo Bwana zinakuwa ngumu kufanya maombi, zinakuwa ngumu Bwana kupigana vita, lakini Bwana kupitia akiba ya maombi, kupitia akiba ya maombi, hata sasa Bwana tutie nguvu katika huduma ya Wakristo. Jehova, tukakuone wewe ukajidhihirishe katika madhabahu ya Emanueli. Shuka Kristo, shuka Kristo, shuka Kristo, shuka Kristo, shuka Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu yako Yesu ya uzima, kwa damu yako Yesu ya uponyaji, achilia Bwana, achilia mamlaka yako, achilia uungu wako, achilia faraja yako, achilia neno lako la uzima, ukanene mema Bwana, ukatukomboe Bwana, ukatufariji Bwana. Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye maisha yetu, wewe ndiye uweza wetu, wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye uweza wetu, wewe ni uweza wa yote Bwana. Ni nani aliye kama wewe? Twende kwa nani Bwana kama sio wewe? Twende kwa nani Kristo kama sio wewe? Twende kwa nani Kristo kama sio wewe Bwana? Katika nafasi hizi, katika wasaa huu, katika nafasi hii uliachilia ukuhani katika maisha yangu, uliachilia uongozi katika maisha yangu, uliachilia mwenyekiti katika maisha yangu. Hii nyakati ambazo Bwana sitaki kujivuna katika cheo changu, katika sifa zangu, katika uweza wangu, bali Bwana nakuhitaji unitetee Bwana, ninahitaji Bwana unitetee. Yako maelfu na maelfu yanayonitazama mimi, yanayotazama maisha yangu, yanayotazama maisha yangu, bali Bwana nitie nguvu Bwana, nikafanyike nuru, nikafanyike mwangaza, nikafanyike mfano mbele zako, ili Bwana watu wakiona matendo yako, wakiona matendo yako juu ya maisha yangu, wakuabudu Mungu, wakusifu Mungu, watengeneze ushuhuda, ushuhuda juu ya maisha yangu, tengenezea ushuhuda Bwana, endelea kunifanyia ushuhuda, nisaidie Bwana, hata ninapopita katika mapito, hata ninapopita katika dhiki, hata ninapopita katika changamoto, wewe Mungu ni mkuu mno, wewe Mungu ni mkuu mno. Tusaidie Kristo, tutie nguvu Kristo. Bwana nakutegemea, Bwana umesema katika neno lako ya kwamba unalisikiliza neno lako ili uweze kulitimiza. Nami Bwana nipo mahali hapa, ninakusihi Kristo, katika neno lako umezungumza ya kwamba tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uweza wako. Nami Bwana niko mahali hapa, nahitaji unitie nguvu, nahitaji Bwana univushe, nahitaji Bwana unikomboe, nahitaji Bwana unihuishe, huisha tena, rejesha tena yaliyoliwa na pale na tunutu, rejesha tena yaliyoliwa na nzige, rejesha tena yaliyoliwa na parare. Bado Mungu tunakuhitaji, bado Mungu tunakutegemea, bado Mungu tunakuhitaji, bado Mungu tunakukirimia, bado Mungu tunakutegemea. Wewe ni mweza wa yote, wewe ni Kristo, wewe ni Kristo, wewe ni Kristo, wewe ni Kristo, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe Kristo? Hakuna Mungu kama Mungu tunayekuabudu, hakuna Mungu tunayekuabudu, hakuna Mungu kama tunayekuabudu. Wewe umejaa rehema, umejaa ushindi, umejaa faraja. Neno lako Jehova ni neno lenye amina, ni neno la amina, kwa kuwa Mungu ni mweza wa yote. Neno lako Bwana linajikamilisha, neno lako Bwana linajipambanua, neno lako Bwana linajiimarisha. Nami Bwana ninakutegemea wewe, ninakutegemea wewe. Wewe ni Kristo, wewe ni mweza mkuu, wewe ni Mungu mtakatifu. Ni nani aliye kama wewe? Matendo yako yanatisha, matendo yako yanashangaza dunia yote, kwa kuwa wewe ni mweza, kwa kuwa wewe ni mponyaji, kwa kuwa wewe ni Kristo uliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, ulikufa kwa ajili ya makosa yetu, ulikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hata katika usiku huu wa maombi, hata kwa ajili ya usiku huu wa maombi, tarehe kama ya siku ya leo, tarehe ya siku kama ya leo, tarehe ya siku kama ya leo, tarehe kama ya siku ya leo, leo tarehe 26 mwezi wa tatu, bado tunakutegemea, bado tunakuomba Bwana, tutie nguvu katika maisha haya, tutie Nguvu katika maisha haya, katika wakati huu, katika siku hii, katika juma hili, tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji Mungu, tutetee Kristo, bado tunakutegemea, bado tunakukirimia neema yako, bado tunakuomba Kristo, bado tunakuomba Kristo katika maombi haya ya usiku, katika maombi haya ya usiku, bado tunakuomba sasa, kila roho iliyokamata maisha, kila roho iliyokamata maisha ipigwe sasa. Ewe shetani, ikamate sasa, roho ya urozi, roho ya uganga, roho ya mapepo, roho ya kuzimu, roho iliyokamata madhabahu katika jina la Yesu ipigwe sasa, ipigwe sasa, ipigwe sasa, ikamatwe sasa, ikamatwe sasa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wewe ni mweza wa yote, wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye mponyaji wetu, wewe ndiye mganga wetu. Ugangae mioyo yetu, ugangae maisha yetu, bado tunakutegemea, bado tunakutumaini, bado tunakukirimia wewe, tunakutegemea Mungu, tunakukirimia wewe, maana umesema katika neno lako ya kwamba maombi ni silaha yake Mkristo anayetumaini wokovu wa Bwana. Hii ndiyo njia pekee ya kumshinda shetani na majeshi yake. Nami Bwana, katika maombi haya ninaamini ya kwamba ni silaha. Nami Bwana, natumia silaha hii katika kupambana vita hii, maana umesema ya kwamba enyi wakuu wa anga, enyi wakuu wa giza, enyi wakuu wa anga hili, enyi wakuu wa giza hili, hamna nafasi sasa. Katika jina la Yesu nafanya utakaso, katika jina la Yesu juu ya maisha yangu nafanya utakaso. Damu yako Yesu inioshe, damu yako Yesu itakataka, itakase anga hili, itakase anga hili, takasa anga hili, kama neno lako lisemavyo katika maandiko yako matakatifu ya kwamba Mungu uko, ya kwamba Mungu uko mwenye uwezo na nguvu, heshima na maadama zina wewe Mungu. Heri ni kuabudu Bwana, wewe ni mtakatifu mkuu, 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 mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, nimesogea Bwana, nimesogea Bwana, mtini pako, mtini pako, mtini pako, unisafishe Bwana kwa damu ya kuangika kwako, nisafishe Kristo kwa damu ya kuangika kwako, nisafishe Kristo kwa damu ya kuangika kwako. Bado ninakutegemea Mungu, bado ninakuomba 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 Kristo, bado ninakuomba Bwana, ninakuomba Bwana, kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba unatuombea umoja, nami Bwana ninakusihi karama zako, nguvu zako, uwezo wako, mamlaka yako, ukuu wako, neno lako likapate kutimilizwa kupitia maandiko yako matakatifu, kupitia neno lako. Wewe Mungu mtakatifu, wewe Mungu mwenye uweza, wewe Mungu mwenye faraja, wewe Mungu mwenye kutukomboa, wewe Mungu mwenye kutuweka huru, bado tunakuhitaji, bado tunakuhitaji, bado tunakuhitaji, bado tunakuhitaji katika maombi haya, katika ratiba hizi za ibada Bwana, za mtu binafsi. Nami Bwana, kupitia madhabahu iliyoko ndani yangu, najishusha mbele zako, ninainama mbele zako katika madhabahu yangu iliyoko mbele zangu, madhabahu inayoongozwa na agano lisemalo kutoka katika kitabu cha Mwinjilisti Yohana mstari ule wa 4, mstari mlango ule wa 4 mstari wa 23 mpaka ule wa 24, ya kwamba tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa waabuduo halisi wanakuabudu Mungu katika roho na kweli, katika roho na kweli. Maana Mungu huwatafuta watu kama hao ili wakuabudu. Nami Bwana, katika madhabahu yako ndani yangu, ujumbe ulioweka katika kinywa changu, uliokia maisha yangu, uliokia kimbilio langu, uliokia katika ukombozi, uliokia katika kuhubiri Injili, katika Injili ulizoweka katika kinywa changu, umesema ya kwamba nitamke neno hili ya kwamba tangu sasa waabudu halisi wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, si katika madhehebu yao, si katika dini zao, si katika imani zao, bali wanakuabudu Mungu katika roho na kweli, bali wanabubujika mbele zako, bali wanashuka mbele zako katika kilindi cha maombi, katika kilindi cha maombi. Achilia roho ya Ukristo ndani yetu, achilia roho ya Ukristo ndani yetu, achilia roho ya Ukristo ndani yetu, ili hatimaye matendo yetu, maisha yetu yakamtangaze Kristo, yakamtangaze Kristo, yakamtangaze Kristo. Nakataa roho ya uvuguvugu, nakataa roho ya uvuguvugu, nakataa roho ya uvuguvugu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa roho ya Laodikia, nakataa roho ya Laodikia, nakataa roho ya Laodikia inayofanya kazi. Enyi wakuu wa anga, enyi mapepo, enyi majini, nawachoma moto, nawachoma moto, nawachoma moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Radi ya moto, radi ya moto, wakapigwa na radi ya moto Wakapigwa na radi ya moto. Kila madhabahu ya kifamilia iliyosimama kinyume na maisha yangu, iliyokamata maisha yangu, iliyokamata maisha yangu, naikataa sasa, naikataa sasa, naikataa sasa, naikataa sasa, naikataa sasa, naikataa sasa, ikapigwe, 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 ikapigwe na radi ya moto, na radi ya moto, na radi ya moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uliyejaa uweza, uliyejaa mamlaka, uliyejaa utukufu, wewe ni Mungu mkuu, wewe Mungu mkuu, ninakuabudu, naisifu jina lako, naliabudu jina lako. Umetukuka Bwana zaidi ya vyote. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi, lakini mimi Bwana nalikuja na jina lako, nakuja na jina lako. Hilo ni neno Bwana ambalo mtumishi wako Daudi alizungumza mbele ya Goliati, akasema ya kwamba Goliati anamjia Daudi akiwa amebeba silaha mbalimbali, lakini Daudi anasema kwamba mimi ninakujia kwa jina kuu la Bwana wa majeshi, maana jina lako Bwana linajitosheleza, maana jina lako Bwana lina uweza, maana jina lako Bwana limebeba utukufu, maana jina lako Bwana limebeba mamlaka. Wewe ni Mungu mkuu, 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 wewe ni Mungu mkuu. Tawala Kristo, tawala Kristo, tawala Kristo, tawala Kristo, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala maisha yetu, tawala maisha yetu, maisha yetu Bwana, maisha yetu Bwana, maisha yetu Bwana, tawala Kristo, tawala Kristo, tawala Kristo, tawala Kristo. Wengine maisha yetu ni ibada, wengine Bwana maisha yetu ni ibada, maisha yetu Bwana ni ibada. Hiyo ndio tafsiri ya Ukristo, ya kwamba maisha yetu ni ibada, maisha yetu ni ibada. Bado tunakutegemea, bado tunakukirimia wewe, bado tunakukirimia wewe. Huisha tena, rejesha tena, nijaze nguvu Bwana, jaza nguvu zako Bwana, jaza nguvu Bwana, jaza nguvu zangu, nijaze nguvu Kristo, nijaze nguvu, nijaze nguvu, nijaze nguvu, nijaze nguvu, nijaze nguvu, nijaze nguvu, nijaze nguvu Bwana, nijaze nguvu Kristo, nijaze nguvu Bwana, nijaze nguvu Bwana, nijaze nguvu Bwana, nijaze nguvu Bwana, nijaze nguvu Bwana katika maisha yangu, nijaze nguvu Kristo, nijaze nguvu Bwana, jaza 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 nguvu Bwana, nijaze Bwana, nijaze Kristo, nijaze Kristo, nijaze Bwana. Bado ninakutegemea, bado ninakutumaini wewe, bado ninakutegemea wewe. I depend on you Bwana, I depend on you Bwana. Nashuka mbele zako, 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 nashuka mbele zako. Wengi Bwana wanataja vitu vidogo vidogo, lakini mimi nakutaja wewe, kwa kuwa Bwana haufananishwi. Hakuna kufanana na wewe, hakuna kulingana na wewe, hakuna kufanana na wewe. Mimi nipungue Bwana, wewe uongezeke, wewe uongezeke Kristo, wewe uongezeke, wewe uongezeke. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Wewe mwenyewe Mungu ushindwe na nini? Wewe Mungu ushindwe na nini? Jemedari mkuu mtakatifu, ni nani aliye kama wewe? Wewe ni Mungu Bwana, hakuna wa kupinga, hakuna wa kupinga. Unatawala duniani, unatawala na mbinguni, mataifa yote yanashuka mbele zako. Waunguruma Jehova, waunguruma Jehova. Wewe ni simba mkuu wa Yuda, wewe ni simba mkuu wa Yuda. Ukiunguruma Bwana, kila falme lazima itetemeke, kila falme lazima ikimbie, kila falme lazima ianguke, kila falme lazima ianguke. Nami Bwana nashuka mbele zako, nami Bwana najishusha mbele zako, nami Bwana najinyenyekeza mbele zako. Bado ninakuhitaji Bwana, bado sijafika, bado sijafika Kristo, katika nafasi ambayo Kristo umeweka mbele yangu, bado sijafika Bwana. Ninakuhitaji Kristo, ninakuhitaji Kristo, maana umezungumza ya kwamba ukiona Jehova inapigwa vita, ukiona Jehova napigwa vita, nitambue ya kwamba mahali hapo ni nyuki ambao katikati yake pana asali. Nami Bwana nashuka mbele zako, ninakusihi Bwana, nitie nguvu ya kuvumilia, nipe nguvu ya uvumilivu, nipe nguvu ya uvumilivu Bwana. Yako majaribu yanayokuja mbele yangu ambayo Bwana bila wewe siwezi. Nakusihi Kristo, nipe nguvu ya uvumilivu, nipe nguvu ya uvumilivu, nipe nguvu ya uvumilivu, nguvu ya kuvumilia, nguvu ya kuvumilia katika uongozi, katika maisha, katika maisha, katika uongozi, katika ndugu, katika marafiki. Nipe nguvu ya kuvumilia, nipe nguvu ya kuvumilia, nipe nguvu ya kuvumilia, nipe nguvu ya kuvumilia, nipe nguvu ya kuvumilia katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nakutegemea Mungu, nakukirimia wewe, nakutegemea Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni muweza mkuu, wewe ni muweza mkuu, wewe ni mkuu mtakatifu, wewe ni mkuu mtakatifu, wewe ni mkuu mtakatifu, wewe ni Kristo, wewe ni jemedari, wewe.
Wewe ni mkuu Jehova, wewe ni muweza, wewe ni Kristo mpatanishi na kupoza maisha yetu. Bado ninakutegemea, bado ninakutumaini, bado ninakukimbilia wewe. Wewe ni mkuu Jehova, nakutegemea, nakutumaini, naikimia jina lako Jehova mfalme amani. Nakuja mbele zako, kila vifungo vilivyokamata maisha yangu, kila vifungo vilivyokamata maisha yangu, kila vifungo vilivyokamata fahamu, kila vifungo vilivyokamata fahamu, katika jina la Yesu, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, katika chumba hiki, katika chumba hiki, katika madhabahu hii, katika madhabahu iliyoko ndani ya moyo wangu, nami Bwana nakemea sasa, naharibu sasa, navunja sasa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nakuadhimisha Mungu, naitukuza jina lako. Tembea Bwana, tembea katika maisha yangu, tembea Kristo, tembea Kristo, tembea ukitawala, tembea ukitawala, tembea ukitawala, tembea ukitawala, tawala Bwana kila kona, tawala Bwana maisha yangu, tawala Bwana katika maisha yangu, tawala fahamu zangu, tawala fikra zangu, tawala Kristo, tawala peke yako, tawala Mungu, tawala Mungu mkuu, tawala Kristo, wala usinyamaze, tawala Kristo. Tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Kristo, tawala peke yako, tawala peke yako Bwana, tawala peke yako, maana umetukuka, maana umetukuka Bwana, umejaa huruma, umejaa upendo, umejaa hekima, umejaa uzima, umejaa faraja. Tawala Kristo, tawala Kristo, tawala Kristo. Nachoma kwa damu ya Yesu, nachoma kwa damu ya Yesu. Close in Jesus name, close in Jesus name. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni saa tena Bwana wa kwenda kuinuka, ni saa tena Bwana ya kwenda kuinuka, ya saa kwenda kuinuka, ni saa ya kwenda kuinuka. Inuka Bwana, inuka Bwana, niinue Bwana, nipande milima yote. E Bwana uniinue, e Bwana uniinue, e Bwana niinue, Bwana niinue, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Nimwogope nani? Nimwogope nani Bwana? Nimwogope nani Bwana? Bali nakutegemea. Utukuzwe Mungu, unaweza Kristo, unaweza Kristo. Majina yote mazuri ni yako, na sifa zako Bwana ndiyo majina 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 yako. Wewe ni mweza, wewe ni Kristo, wewe ni mponyaji, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye tegemeo letu, wewe ndiye kinga yetu, wewe ndiye mweza wetu, wewe ndiye faraja yetu, wewe ndiye uzima wetu, wewe ndiye kibali chetu, wewe ni Mungu Yehova, wewe ni umilele, wewe ni umilele Bwana, wewe ni milele Bwana, unamiliki na kutawala, unamiliki na kutawala. Jina lako ni Emanueli, jina lako ni muweza, jina lako ni Mungu pamoja nasi, jina lako ni Kristo, jina lako ni Kristo, ni jina lako ni Kristo Bwana, jina lako ni Kristo, jina lako Bwana ni Kristo. Wewe mkuu Jehova, nakuabudu Bwana, natukuza jina lako, naadhimisha jina lako, nikisema Bwana unastahili, nikisema Bwana unastahili. Hata sasa Bwana, napokwenda katika maombi, napokwenda katika maombi ya vita, nakusihi Kristo, simama Bwana nitetee, simama Bwana nitetee. Kupitia kitabu chako cha Waefeso unasema ya kwamba tunapaswa kuvaa silaha zote za Mungu ili tuweze kupambana nawe. Nami Bwana nakusihi, tia maneno yenye upanga ndani yangu, tia maneno yenye nguvu ndani yangu, tia maneno ya kinabii ndani yangu. Kwa yoyote Bwana anayekwenda kusikia, anayekwenda kuomba katika wakati huu na muda huu Bwana, anayejiungamanisha kupitia anga hili, na si damu yako Yesu ya uzima, na si damu yako Yesu ya uponyaji, ukanene mema Bwana, ukanene mema Bwana, ukanene mema Bwana, ukanene mema Bwana, ukanene mema Kristo, ukanene mema Kristo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Maana umezungumza Jehova katika vitabu vyako vitakatifu, umesema ya kwamba wewe ndiye unayeponya, umesema ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza, umesema ya kwamba wewe Mungu ndiye kimbilio letu, umesema ya kwamba wewe ni Mungu mwenye uweza, umesema ya kwamba wewe ni Mungu mwenye kuweka huru, umesema ya kwamba wewe ni Mungu mwenye kuokoa, umesema ya kwamba wewe ni Mungu mwenye kuokoa. Kupitia kitabu chako cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo mstari ule mlango ule wa 5 mstari ule wa 6, neno lako linasema ya kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili akukweze wakati wote Nasi Bwana nanyenyekea mbele zako, maana umetuahidi ya kwamba tunyenyekee mbele zako, tunyenyekee mbele za Mungu mwenye mkono ulio hodari, ili atukweze wakati zote. Nasi Bwana tunanyenyekea, nasi Bwana tunashuka, nasi Bwana tunakuabudu, nasi Bwana tunakuomba, nasi Bwana tunakuomba, nasi Bwana tunakuomba, ushuke tena, uishe tena, rejesha tena, uishe tena, uishe tena, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wewe ni mwamba Bwana, wewe ni mwamba, wewe ni mwamba katika maisha yetu. Wewe ni mwamba, wewe ni mwamba, wewe ni mwamba Jehova. Jiwe kuu lililikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe lililikataa waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe lililikataa waashi, yule mtu aliyekwenda kudharaulika, yule mtu aliyekwenda kudharaulika, yule mtu Bwana ambaye alidharaulika miaka mingi, yule mtu ambaye alionekana hana thamani, kile kitu ambacho kilionekana kidogo, lakini Bwana sasa kimekuwa kikubwa. Sasa Bwana kimeleta ukombozi, nacho Bwana kimeleta utukufu. Nasi Bwana tunakuomba tusaidie, tutie nguvu Bwana, tuishe tena. Angalia maisha yetu, angalia maisha yetu, angalia maisha yetu, angalia maisha yetu Bwana, angalia maisha yetu, tuangalie watoto wako, nasi watoto wako tumenyenyekea mbele zako, tunakusihi uangalie, angalia Bwana, angalia maisha yetu, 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 angalia maisha yetu. Wewe Bwana angalia, wewe Bwana angalia, angalia Bwana. Wengi wanapita katika changamoto, wengi wanapita katika changamoto, wengi wanapita katika dhiki, wengi wanapita katika dhiki. Nasi Bwana tunakusihi, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Kristo, tutie nguvu Kristo, tutie nguvu Kristo, tutie nguvu Kristo, tutie nguvu Kristo. Nakataa kila roho zilizokamata majira yangu, nakataa kila roho zilizokamata majira yangu, zilizokamata mavazi, zilizokamata fahamu, zilizokamata nguvu, zilizokamata uweza, zilizokamata maarifa yangu, nazikataa sasa. Najitoa mbele zako Bwana, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu Bwana mpaka nitakapokufa. Nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu mpaka nitakapokufa, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Mungu wangu, maana wewe ni Mungu wangu, maana wewe ni Mungu wangu, uliyejaa utukufu, uliyejaa mamlaka, uliyejaa enzi, uliyejaa uweza. Neno lako ni amina, neno lako ni nguvu, maana umesema ya kwamba unalitazama neno lako ili uweze kulitimiza. Na mtumishi wako Yeremia anasema katika neno lako la uzima ya kwamba Bwana tukuite, nawe Bwana utaitika. Nasi Bwana tunakuita katika wakati huu. Tunasi Bwana, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, tunakuita, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Kristo, njoo Bwana, njoo Kristo, njoo Kristo. Sisi tu watu wako, sisi tu watu wako Bwana, sisi tu watu wako, sisi tu watu wako Bwana, sisi tu watu wako. Sisi Bwana ni watu wako, sisi Bwana ni watu wako, watu tunakuhitaji. Njoo Bwana, njoo Bwana, hata sasa Bwana, njoo Bwana katika maisha yetu, tembea nasi Bwana, tembea nasi Bwana, tembea nasi Bwana. Wewe ni lango, wewe ni lango, wewe ni lango la uzima, wewe ni lango la uzima, wewe ni lango la uzima. Cha kutumaini Bwana sina ila damu yako Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwako Yesu nasimama, ndiyo mwamba ni salama Bwana, ndiyo mwamba ni salama, ndiyo mwamba ni salama, ndiyo mwamba ni salama. Yehova umesema kwamba maana ndiyo yule mtu ategemea akili zake, ategemea mwanadamu, ategemea ndugu yake, ategemea maisha yake, lakini Bwana anayekutegemea wewe amebarikiwa, anayekutegemea wewe amebarikiwa zaidi ya vyote. Nasi Bwana tunakutukuza, tunakuabudu, tunakupenda, tunaishi jina lako, tunakutegemea wewe, tunakukirimia wewe, tunakuomba Bwana useme nasi, sema nasi Bwana, sema nasi Kristo, sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, sema na mama yule, sema na binti yule, sema na kijana yule katika maisha yake. Nakuja mbele zako, naleta familia ile Bwana, naleta familia ile, naleta familia, naleta familia ya mpendo wangu, naleta mbele zako Bwana, endelea kuitenda mema, endelea kuiponya Bwana, endelea kuiganga tena kila madhabahu iliyosimama kinyume na neno lako, naikemea sasa, naikemea sasa, naikemea sasa, naharibu sasa, naharibu sasa. Ila si damu yako Yesu ya thamani ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Nakemea kila roho ya wokovu wa kupanda na kushuka, nakataa kila roho ya wokovu wa kupanda na kushuka, nakataa kila roho ya wokovu wa kupanda na kushuka, kila roho ya nguvu ya soda, kila roho ya kupanda na kushuka naikemea sasa, na kusihi Kristo utuinue Bwana, tukawe kama ngazi, tukapande kituo cha kwanza, tukapande kituo cha pili, cha tatu, cha nne, mpaka Bwana na kuendelea, ili tukakuone wewe Mungu utukufu wako siku baada ya siku, siku baada ya siku. Wokovu wa kupanda na kushuka na ukataa, wokovu wa kuchanganya na ukataa, wokovu wa maneno na ukataa. Na kusihi Bwana, wokovu wetu ukalingana na matendo yetu. Tunakusihi Kristo, tutetee, tutengeneze, tutie nguvu, tuongoze, tukirimie neema yako, tukirimie neema yako. Tunakutegemea Mungu, tunakutegemea Kristo, tunakutegemea Bwana. Wewe ni Bwana mkuu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mkuu Bwana, wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Bwana. Ndilo jina lako Bwana, ndilo jina lako Kristo, ndilo jina lako Kristo. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Hivi ni nani kama wewe? Tuulize milima, tuulize mabonde, yananyenyekea kwa nani kama sio wewe Bwana? Yananyenyekea kwa nani kama sio wewe Bwana? Mimi ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe Bwana? Haufananishwi, haulinganishwi, haulinganishwi Bwana, haulinganishwi Jehova na vitu vya dunia hii, haulinganishwi Bwana na mambo ya dunia hii. Nani aliye kama wewe? Tuulize milima, tuulize mabonde, tuulize mito Bwana, inyenyekea kwa nani? Mito mikubwa, milima mikubwa, watu waliokuwepo walipita, watu waliokuwepo walipita, lakini neno lako lilisimama, lakini neno lako lilisimama. Nami Bwana, katika maombi haya nakutegemea wewe, nimeshuka chini ya kilindi chako, nimeshuka hemani mwako Bwana, ninakungoja hemani Bwana, ninakungoja hemani katika madhabahu yako, chini ya madhabahu yako ninakungojea Bwana, nakungojea Bwana, maana katika dunia hii iliyojaa uharibifu, iliyojaa uharibifu, iliyojaa uharibifu, iliyojaa uharibifu, iliyojaa uharibifu, zamani hizi Bwana za uovu, nakutegemea wewe tu Bwana, nakutegemea wewe tu Bwana, maana watumishi wako, watumishi wako Bwana, watumishi wako wauliza Bwana, ni nani aliye ni mtume aliye tayari Bwana kufundisha vijana, aliye tayari Bwana kufundisha vijana, au waliokosa na waliopotea, ya kwamba wokovu wako Bwana aliyowafilia. Nami Bwana nakutegemea, nami Bwana nakutegemea, nami Bwana ninakutumaini, maana Bwana wewe ni muweza, maana wewe Bwana ndiye kimbilio letu, Bwana wewe Bwana ndiye kinga yetu, maana wewe Bwana ndiye maisha yetu, maana wewe Bwana ndiye maisha yetu. Jina lako Bwana ni ngome imara, jina lako Kristo ni ngome imara, jina lako Kristo ni ngome imara. Yoyote aliyekutegemea wewe Bwana alikuwa salama, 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 yoyote aliyekutumaini wewe alikuwa salama. Nasi Bwana tunakutumaini wewe, tunakutegemea wewe, tunanyosha mikono juu, yajulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Najulikana ya kwamba wewe ni Mungu katika maisha yetu, katika maisha yetu najulikana ya kwamba wewe ni Mungu mahali hapa, najulikana ya kwamba wewe ni Mungu mahali hapa, najulikana ya kwamba wewe ni Mungu katika maisha yangu Bwana, nakutukuza Bwana, sitaacha kukusifu, sitaacha kutangaza neno lako, sitaacha kukusifu wewe, sitaacha Bwana, maana umetenda yaliyo mema katika maisha yangu, maana umetenda yaliyo mema katika maisha yangu, maana umetenda mema katika maisha yangu. Nami Bwana nakutukuza, naliabudu jina lako, nalisifu jina lako, maana umestahili heshima na mamlaka yote. Asante Kristo, asante Bwana wa Bwana, asante Kristo, asante mweza wa yote, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu Kristo. Nami Bwana nakiri mbele zako ya kwamba wewe ni Alfa na Omega. Asante Bwana kwa ajili ya nusu saa hii ya maombi. Asante Bwana kwa ajili ya nusu saa hii ya maombi uliyoachilia mbele yangu. Nami Bwana nakuabudu. Nami Bwana nalisifu jina lako na kuadhimisha Mungu, naitukuza jina lako, maana Mungu hutishiwi na maombi, maana hutishiwi na maombi, bali unatishiwa na maisha yetu ya utakatifu. Nami Bwana kusinitie nguvu, tia nguvu maisha yangu, tia nguvu maisha yangu, tia nguvu maisha yangu Bwana, tia nguvu maisha yangu Bwana, nitie nguvu nimalize mwendo salama, nitie nguvu Kristo, nimalize mwendo salama, ng'ambo nivuke Bwana bila kukutenda dhambi, bila kukutenda dhambi. Nitie nguvu Bwana, mimi ni dhahabu, ninapaswa kupita katika moto. Mimi ni dhahabu, ninapaswa kupita katika moto. Mimi ni mtu ambaye Bwana ninafananishwa na mtu ambaye Bwana anahitaji kupata asali, lazima ang'atwe na nyuki, lazima apite katika vikwaruzo ili Bwana akuone. Jehova mfalme amani, yeyote aliyepita katika Biblia, yeyote aliyekuwa na manufaa, yeyote aliye Barikiwa katika Biblia, alipita katika dhiki, alipita katika dhiki, alipita katika huzuni, alipita wakati mwingine alitengwa na ndugu zake, wakati mwingine alitengwa na jamaa zake, wakati mwingine alitengwa na rafiki zake, wakati mwingine alitengwa na wapendwa wao, ili Bwana akupate wewe, ili Bwana akupate wewe. Tunamsoma mtumishi wako Petro, alitengwa na familia yake, aliacha familia yake, aliacha gharama, aliacha mke na watoto, akakufuata wewe Kristo. Mtumishi wako Paulo aliacha kuoa akakufuata wewe, akafuata nyayo zako. Mtumishi wako Elia aliacha yote akakufuata wewe. Mtumishi wako Yohana Mbatizaji aliacha yote akakufuata wewe. Mtumishi wako Mfalme Amani Yusufu aliacha yote, alipita katika dhiki, hatimaye akakuona wewe ukinena mema juu ya maisha yake, hatimaye Bwana akawa waziri mkuu. Nasi Bwana tunakutegemea wewe. Watumishi wako wana wa Israeli walipita katika dhiki mbalimbali jangwani, katika bahari ya Shamu, hatimaye wakafika katika Kanani ambayo Bwana uliwaandalia, nchi iliyojaa faraja, asali na maziwa. Nasi Bwana katika maisha yetu tutie nguvu Bwana, tunapoendea Kanani zetu, tunapoendea mafanikio yetu Bwana, katikati hapa lazima tukutane na kwarozi, lazima tukutane na huzuni, lazima tukutane na vikwazo, lakini tutie nguvu Bwana, ili tuweze kuvivuka vikwazo, ili tuweze kuvivuka vikwazo, ili Bwana tufike mbinguni tukiwa na afya njema. Tukifika Bwana, hata kama ni kwa kuchechemea, hata kama Bwana ni kwa kujivuruta, hata kama Bwana ni kwa kujivuruta, tujalie Bwana tuwe na miisho iliyo mizuri, tujalie Bwana tuwe na mwisho ulio mzuri, maana wewe Mungu ambaye tumekutegemea tangu mwanzo, ambaye ni Alfa na Omega, vile vile wewe Mungu wetu ni Omega tangu Bwana ulivyokuwa Alfa mwanzoni, hata sasa Bwana ni Omega. Katika kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana unakuja kukamilisha kwa kusema ya kwamba wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Jehova Jaire, wewe ni Mungu mkuu mtakatifu. Adonai ndiyo wewe Bwana, Adonai ndiyo jina lako, Adonai ndiyo jina lako Bwana, utukufu, mwenye kutawala na kuongoza. Tawala familia zetu, linda familia zetu, naileta huduma ya umakiso, naileta maisha yangu, naileta madhabahu yangu, naleta wazazi wangu, naleta madhabahu ya mpendo wangu katika mikono yako Bwana, maana Mungu umesema ya kwamba tunapaswa kuombeana kila saa na kila wakati. Naleta watoto yatima, naleta wenye uhitaji, naleta baba yatima wanaohangaika Bwana, ukawe mfariji wao Bwana, ukawe baba ndani ya maisha yao, ukawafariji Bwana wanapopita katika dhiki, wanapopita katika magonjwa. Wewe Mungu kainuke, wewe Mungu kawatetee, wewe Mungu kawakirimie neema yako katika jina lako Yesu, katika jina lako, katika jina lako Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu ya uzima, tuoshe tena Bwana, wala usinyamaze kunena mema juu ya maisha yetu katika jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Jehova Jireh. Na kuabudu Bwana, naitukuza jina lako na kuadhimisha Mungu, maana umetukuka zaidi ya vyote, maana wewe ni Mungu mkuu, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Unastahili heshima na mamlaka yote, unastahili utukufu, unastahili utukufu, mamlaka na uweza, na uweza vina wewe Mungu, maana umejaa hekima, maana umejaa upendo. Nami Bwana nawaleta wanaokabiliwa na vita, na wanaokabiliwa na magonjwa, wanaokabiliwa Bwana na dhiki mbalimbali. Tazama dunia Bwana, naileta amani ya dunia, naileta taifa letu la Tanzania Bwana, lishike mkono, shika mkono rais wetu, shika mkono baraza lake, shika mkono Bwana watumishi wake. Mungu mfalme amani, nawaleta watumishi wa kweli, wachungaji, walimu, mitume, manabii uliowaita Bwana na makuhani watumike mbele zako, wale Bwana ambao ni sahihi uliwaita wewe Bwana, na si Bwana watie nguvu wanapopita katika dhiki, watie nguvu Bwana. Nawaleta Jehova na wale wanaotamani Jehova kuja katika wokovu wako, wanaotamani Bwana kukutegemea wewe, lakini Bwana wanakazwa, lakini Bwana wanapigwa vita, lakini Bwana wanapigwa vita katika maisha yao, wanapigwa vita Bwana, wanakuwa na wokovu wa kupanda na kushuka, wanakuwa na wokovu wa kuigiza. Nawaleta mikononi mwako Bwana, angalia imani zao, angalia mioyo yao Bwana, angalia Bwana, huisha tena, rejesha tena Bwana katika viongozi, nawaleta viongozi mikononi mwako, viongozi wa taifa hili, viongozi wa kidini, viongozi Bwana wa kisiasa, nawaleta mikononi mwako. Endelea Bwana kuwatamia, endelea Bwana kuwafunika, naleta neno lako la uzima ambalo Bwana linanena mema katika maisha yetu. Endelea Bwana kuliatamia, endelea Bwana kulitia nguvu, ili linapohubiriwa Bwana likafanyike matokeo, likawe na matokeo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Bwana tusaidie Bwana, hata katika kuhubiri injili kwetu kusiwe kwa bure Bwana, bali tuzikomboe nafsi za watu, bali tuwaponye watu kupitia mahubiri yetu, bali ziwaponye watu kupitia Mahubiri yetu. Nami Bwana ninakuomba, ninakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Sante Bwana kwa ajili ya dakika hizi 40 ambazo Bwana umeziruhusu nijongee imani mwako ili nikuabudu Bwana katika siku hii ya leo. Bado ninakupenda, bado ninakuadhimisha, bado ninatukuza jina lako, bado ninaliadhimisha jina lako, maana ni Mungu unayestahili heshima na mamlaka yote. Asante Bwana, asante Mungu, asante Bwana. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Mungu mfalme amani. Ninakuabudu Mungu, naitukuza jina lako, maana umetukuka, umetukuka Bwana, umetukuka Bwana, umetukuka Bwana, umetukuka Bwana, umetukuka Bwana, katika majira na wasaa huu ambao Bwana watoto wako wapo mahali hapa wamejiungamanisha kupitia maombi haya, bado wanakuhitaji Mungu. Endelea kusema nao. Tazama Bwana, yako maombi Bwana ambayo Bwana wanatamani Mungu waguse. Gusa familia zao, gusa vyanzo vya uchumi, gusa maisha yao. Na wewe si Bwana, natangaza jina lako na kusifu Mungu, na kuadhimisha Mungu, naliabudu jina lako, maana unastahili heshima na mamlaka yote, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Na kuadhimisha Mungu, nalisifu jina lako katika jina lako Yesu. Tawala amani yetu ya Tanzania, tawala maisha yetu, tawala madhabahu zetu ambazo Bwana tumeamua kukutumikia wewe Bwana. Tawala masikio yetu, fungua masikio yetu ya kiroho yakakusikie wewe. Fungua fahamu zetu, fungua macho yetu, fungua mikono yetu na miguu yetu, ili tukatembee katika uwepo wako, ili tukatembee katika nuru yako. Fungua fahamu zetu ili tukasikilize yaliyo sahihi. Fungua Kristo, katika jina lako Yesu Kristo wetu. Na kuadhimisha Mungu na kutukuza Mungu na kusihi Bwana, endelea kusema nasi, endelea kusema nasi na endelea Bwana kusema nasi katika jina lako Yesu Kristo wetu. Ninakuabudu na kutukuza jina lako katika jina la Yesu, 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 na kwa damu yako Yesu uzima. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani na hata milele. Utupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu Bwana, kama nasi tunavyosamehe tukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na mwovu, kwa kuwa wako ufalme na utukufu na hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Mimi Bwana ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kwako Bwana kwa uaminifu, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu Kristo mpaka nitakapokufa. Nitie nguvu Bwana, nisaidie Bwana, nikumbuke ahadi hii Bwana ya kumkataa shetani katika maisha yangu na kukiri ahadi ya ubatizo ambayo katika hiyo Bwana na kutegemea wewe Mungu, katika jina lako Yesu Kristo na kuadhimisha Mungu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sante Bwana, sante Yesu, sante Mungu unayeweza, unayeweza, unayekomboa katika jina la Yesu. Hata sasa Bwana, ninapoendelea na maombi mengine, Mungu kawe pamoja nasi katika jina lako Yesu, sasa na hata milele. Amen.